Ona wale wanaolala barabarani, kinachowafanya walale pale na kuendelea kubaki pale sometimes sio Mungu, lakini kuna miungu imemkalisha pale. Yeye akiangalia hivi kichwa chake akiwazi kesho, maisha yake hayawazi kesho, ila anasikia amani kubaki pale. Kuna amani nyingine za kimashetani zinamfanya mtu anakaa mahala. Halo? Yaani wewe kwa namna sasa hivi kubaki na hiyo milioni 5 au 10 au 3 au 50,000 au 200,000 unasikia amani. Nisikilize, Bwana ana utajiri udumuo na haki pia, lakini pia utajiri wa heshima bado hujafika. Nasema hivi, Bwana afungue fahamu zako, bado hujafika. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, kama Bwana aishivyo, uelewe kwamba Mungu analo pendo lake ndani yako. Na ukishaelewa kwamba Mungu analo pendo lake ndani yako, biashara yako haitateteleshwa na adui, ndoa yako haitateteleshwa na adui, kwa sababu ukishamjua Bwana, Bwana atakupa amani. Anasema mema yatakujilia. Kuna mashaka uko nayo kwenye biashara, lakini lazima uelewe Bwana anaweza kusaidia kwenye hiyo biashara. Ondoa mashaka, muweke Mungu ndani. Wengi tuna mashaka kwa sababu hatutaki kujua Mungu.